Kipindi cha pili cha awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii.
Raha, heshima na sifa upewa mtu akisikia serikali imefanya kwa kumkomboa mnyonge, kumjali, kumthamini mwananchi wake. Asante kwa kuendeleza juhudi na kusaidia kaya maskini kupitia TASAF. Leo TASAF imefanikisha kuongeza kipato cha kaya maskini, imekuza uchumi wa kaya za wanyonge kwa wao kufanya kazi na kupata kipato, hatimaye kuanzisha miradi mbalimbali. Wameweza kuboresha makazi.
Mtazamaji wa Channel 10, karibu katika kipindi cha Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF, kipindi ambacho ni mahususi kwa ajili ya kutazama maendeleo ya utekelezaji wa mpango wa kunusuru kaya za walengwa unaotekelezwa na TASAF. Katika kipindi chetu cha leo ni mwendelezo wa ziara ya siku mbili ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa George Simbachawene, mbunge mkoani Iringa, alipofika kwa ajili ya kukagua miradi ya TASAF pamoja na kukutana na wanufaika wa miradi hiyo katika halmashauri ya wilaya ya Iringa. Katika kipindi kilichopita tulishuhudia Mheshimiwa Waziri Simbachawene akikagua miradi mikubwa miwili inayotekelezwa na TASAF katika kata ya Kisinga, halmashauri ya wilaya ya Iringa, mmoja ukiwa ni mradi wa birika la kunyweshea mifugo katika kijiji cha Kinywang'anya na mradi wa shamba la matunda mchanganyiko katika kijiji cha Migoli.
Embite kululenga batige ndi malaya nene nyukuve ndi na tabu nye. Nde muyanyi tabu ndaiwe nene. Waigwa mwene kule kulukolo muya, waigwa mwene kule kulukolo kumila use uli usa. Waigwa mwene kule kulukolo muya, waigwa mwene kule kulukolo kumila use uli usa. Panyi ipa, panyi ipa, panyi ipa, ipanyi ipa, ebalye baba, ebalye mama, ipanyi ipa, ipanyi ipa.
Ni wanufaika wa mpango wa kunusuru kaya za walengwa katika kijiji cha Migoli, kata ya Migoli, walipomlaki Mheshimiwa Waziri Simbachawene alipofika kwa ajili ya mkutano maalum wa mazungumzo na wanufaika kuhusu maendeleo ya mpango. Mara tu baada ya mapokezi, Mheshimiwa Waziri Simbachawene aliweza kupokea taarifa rasmi ya utekelezaji miradi ya TASAF kuanzia ngazi ya mkoa, wilaya, kata ya Migoli na kijiji cha Migoli iliyotolewa na viongozi mbalimbali wa kisekta.
Mkoa wa Iringa ni miongoni mwa mikoa ambayo imenufaika na TASAF kupitia awamu mbalimbali tangu kuanzishwa kwake mwaka 2000. Shughuli ambazo zimetekelezwa katika kipindi cha pili cha awamu ya tatu ya TASAF ni zifuatazo. Mojawapo ni uhawilishaji wa ruzuku ya masharti kwa walengwa wa TASAF. Alafu kuna miradi au shughuli za kuongeza ajira kwa walengwa wa TASAF. Pia jukumu lingine ni kuhamasisha walengwa wa TASAF kujiunga kwenye vikundi vya kuweka akiba na kukopa sambamba na uanzishaji wa shughuli za uzalishaji au kuongeza kipato kwa walengwa. Shughuli nyingine ni utambuzi wa watu wenye ulemavu na shughuli ya mwisho ni uhakiki wa kaya zilizotambuliwa. Kuhusiana na uhawilishaji wa ruzuku ya masharti kwa walengwa wa TASAF, Mheshimiwa Waziri, katika kipindi cha kuanzia Julai 2022 hadi Februari 2024, zoezi la uhawilishaji wa fedha lilifanyika katika halmashauri zote tano za mkoa wa Iringa. Mkoa ulipokea jumla ya shilingi bilioni 13 milioni 83 laki sita elfu themanini na nne mia mbili arobaini na tatu na senti 50 kwa ajili ya utekelezaji wa mpango katika sekretarieti ya mkoa na halmashauri zote tano. Kiasi cha fedha walicholipwa walengwa 30,988 kutoka vijiji na mitaa patayo 585 ilikuwa shilingi bilioni 10 milioni 239 laki tisa elfu themanini na mbili na mia sita hamsini na tatu, na fedha kwa ajili ya usimamizi ngazi ya mkoa na halmashauri ilikuwa shilingi bilioni 2 milioni 660 laki nne elfu hamsini na tano 280 na senti 5, ambapo kiasi cha shilingi milioni 103,520,566 zilirejeshwa TASAF makao makuu kutokana na baadhi ya walengwa kutohudhuria au vifo pamoja na walengwa kuhama eneo la mpango bila taarifa. Mheshimiwa Waziri, kuhusiana na miradi, kati ya Julai 2022 na Februari 2024 halmashauri zote katika mkoa wa Iringa ziliibua na kutekeleza miradi ya kutoa ajira za muda ipatayo 474, ambapo jumla ya shilingi bilioni 2 milioni 838 laki 5 elfu 43 zililipwa kama ujira kwa walengwa waliofanya kazi katika vijiji na mitaa ipatayo 573, na jumla ya shilingi milioni 684 laki 3 elfu 77 na elfu 18 zilitumika kwa ajili ya kununulia vifaa vya kufanyia kazi za miradi. Aidha, kuhusiana na mpango wa kuweka akiba na kukuza uchumi wa kaya, Mheshimiwa Waziri, jumla ya vikundi vipatavyo 1065 vyenye wanachama 12,476 viliundwa katika halmashauri zote tano za mkoa wa Iringa, ambapo hadi kufikia Juni 2023 vikundi hivyo tayari vilikuwa vimesajiliwa. Hadi kufikia mwezi Februari 2024 vikundi hivi vimefanikiwa kuweka akiba ya jumla ya shilingi milioni 288 laki 9 elfu 25 na 985. Mheshimiwa Waziri, kuhusiana na utambuzi wa kaya zilizokata rufaa, baada ya kumalizika kwa zoezi la uibuaji wa kaya za walengwa kutoka vijiji vya asilimia 30 mwaka 2021 22 na kutumwa TASAF makao makuu, orodha ya kaya 2676 zilizofuzu na ambazo hazikufuzu, Iringa DC ikiwa na 1221, Kilolo DC ikiwa na 604, Mafinga TC ikiwa na 313, Iringa Manispaa 50 na Mufindi DC ikiwa na 490. Orodha hiyo ililetwa kutoka TASAF makao makuu na kubandikwa katika kila kijiji, ambapo fursa ya kukata rufaa ilitolewa kwa kaya ambazo zinaona zina vigezo vya kuwa kwenye mpango.
Shughuli kuu za kiuchumi katika kijiji hiki ni biashara ndogo ndogo, kilimo na ufugaji. Utekelezaji wa mpango wa kunusuru kaya maskini kwa maana ya walengwa ulianza mwaka 2021 ambapo jumla ya kaya 117 zilitambuliwa na kuandikishwa. Kwa sasa kijiji kinatekeleza vipengele viwili vya mpango ambavyo ni uhawilishaji wa fedha na ajira za muda kwa walengwa. Utekelezaji wa mradi. Uhawilishaji wa fedha kwa walengwa. Mheshimiwa Waziri, kijiji kina jumla ya kaya 117 zilizopo katika mpango kuanzia mwaka 2022 hadi sasa. Kijiji kimepokea jumla ya fedha kiasi cha Tanzania shilingi milioni 30,615,000 kwa awamu 8, Julai 22 hadi Oktoba 23, zikiwa ni fedha za ruzuku kwa walengwa za msingi, masharti ya elimu na afya pamoja na zile za ujira wa walengwa. Ajira za muda. Mheshimiwa Waziri, kijiji kimeweza kuibua mradi wa shamba la matunda mchanganyiko lenye idadi ya miche 241, machungwa, malimao, mapera na maembe. Kwa mwaka wa fedha 2022/23 mradi umekamilika kama ilivyokusudiwa. Mradi huu ulitekelezwa na walengwa 50 ambapo uligharimu kiasi cha Tanzania shilingi milioni 6,969,000. Kati ya hizo shilingi milioni 5,205,000 ilikuwa ni ujira kwa walengwa na shilingi milioni 1,764,000 ilitumika kununulia vifaa vya mradi. Kwa mwaka 2023/24 mapitio ya mpango wa miaka mitatu yamefanyika na kupitisha mradi wa upandaji wa miche 200 ya matunda, mapera, machungwa na malimao ambao unatarajiwa kugharimu kiasi cha Tanzania shilingi milioni 10,152,000, zikiwemo shilingi milioni 8,460,000 za ujira na Tanzania shilingi milioni 1,692,000 za vifaa vya mradi. Aidha, hadi sasa walengwa wamefanya kazi zifuatazo: usafishaji wa eneo, kuchanganya samadi na kufukia na kuchimba mashimo 143.
Kipekee kuhusu halmashauri ya wilaya ya Iringa, ikiwa ni kwa niaba ya uongozi wa wilaya, mwenyekiti wa halmashauri hiyo Mzee Steven Peter amemshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuendelea kufadhili miradi mbalimbali ya maendeleo katika wilaya hiyo ikiwemo ile iliyowafikia wananchi kupitia mpango wa TASAF, huku akiainisha mafanikio makubwa yaliyofikiwa kuanzia kaya moja moja hadi wilaya nzima.
Mheshimiwa Waziri, sisi tunafanya kazi kwa kushirikiana na chama pamoja na serikali. Ukituona hapa tunacheza vizuri sana. Sasa hilo linatusaidia miradi yetu kuwa salama kabisa. Lakini nikiri hapa mbele yako Mheshimiwa Waziri, tuna mkurugenzi mzuri sana, anafanya, anasimamia kwa uchungu kweli kweli. Huyu jamaa huyu ana uchungu kweli kweli na miradi, ni kama miradi ya baba yake hivi, wakati ni ya wananchi. Kwa hiyo tunaomba sisi kama viongozi mtupe sapoti, lakini salamu nyingi sana mpelekee Mheshimiwa Rais kwamba sisi wengine tumeanza udiwani muda mrefu, kuja hela kwa mtindo zinaoletwa sasa, yaani umekaa tu mkurugenzi anapiga simu, zimeshakuja. Mmekaa kidogo tu, zimeshakuja. Umekaa kidogo tu, mkeka umeshuka tena. Na safari umeshuka mkeka wa shilingi ngapi? Madarasa mengi kweli kweli, shule karibu zote, bilioni 1.8 zimekuja, hatujaanza hata kuzifanyia kazi. Sasa ameni, huyu mama tumwambieje? Kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, tumshukuru lakini tumuombee uzima. Hilo ndio jambo la msingi. Mheshimiwa Waziri, sisi tunakushukuru sana, ujio wako umetupa afya mpya na ari mpya ya kufanya kazi. Mungu akubariki sana, utembee salama na ufike salama.
Baada ya kupokea taarifa hizo ndipo Mheshimiwa Waziri alipoanza mazungumzo rasmi na wananchi hao ambao ni sehemu ya wanufaika wa miradi ya TASAF katika halmashauri ya Iringa, ambapo alianza kwa kuwapongeza kwa mafanikio walioyapata na kwamba ndio lengo kubwa la serikali la kutoa ufadhili wa fedha kubuni miradi ya maendeleo pamoja na kuitekeleza.
Tumeona mambo mazuri yaliyofanyika, na kusema kweli, mnaye mbunge mkongwe, mbunge mzoefu, Mzee Lukuvi amefanya mambo makubwa sana, anastahili sifa. Lakini kwa uzee na mama kubwa aliyoifanya, sifa walishazipokea sana. Nadhani wanastahili heshima zaidi, kwa sababu amefanya mambo makubwa. Anastahili kuheshimiwa kwa sababu amefanya mambo makubwa. Na sisi wengine mnatuona tunasimama hapa ni matokeo ya matunda ya kina Mzee Lukuvi. Kitakwimu hakuna ambacho jimbo hili mnakikosa. Kitakwimu, ukienda katika uhalisia, ukienda kwenye afya usiseme, ukienda kwenye elimu usiseme, ukienda kwenye maji usiseme. Sasa sisi sige sanyenye mugati mukaye senyu huko. Sasa hizo sapigira munu yunginda. Hizo za kwenu. Kwa hiyo changamoto zinazobaki nyingi kwa kweli, kusema kweli, ni za mtu ndani ya familia yake, ndani yake, lakini zile za serikali, za umma, kwa maana ya uwakilishi, Mzee Lukuvi kajitahidi kulileta nyingi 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 za kutosha. Kwa hiyo nasema sio tu kumpongeza, lakini basi anastahili heshima yake kwa haya makubwa aliyofanya. Lukuvi oye! Lakini juu ya Lukuvi na haya aliyoyafanya yote, yuko kiongozi wetu wa nchi anaitwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndiye anayehangaika usiku na mchana kutafuta fedha kwa ajili ya miradi mbalimbali ya nchi nzima, ikiwemo hii miradi ya TASAF. Leo tunaposimama hapa tukajivunia mafanikio makubwa yaliyopatikana katika sekta mbalimbali, iwe afya, iwe elimu, iwe kilimo, iwe uvuvi, iwe miundombinu.
Hizi fedha hazipatikani tu hivi hivi. Ziko nchi za wenzetu zimekwama. Tena katika kipindi hiki cha mavita vita mengi huko duniani zimekwama zaidi. Lakini sisi Tanzania kila kitu kinakuja kila siku, kila siku. Mimi kule jimboni kwangu nitaambiwa leo, naambiwa bwana, imekuja shule maalumu 3, mara imekuja vituo vya afya 4, mara imekuja hela ya barabara imeongezeka. Yaani vitu havipungui ila vinaongezeka. Ukisikia mama akasafiri akiwa kabla hajarudi utasikia kitu kimeongezeka. Ukisikia akasafiri kwenda huku utasikia kitu kimeongezeka. Maana huyu mama huyu dunia nzima wanampenda. Wanampa mialiko ili akatembelee nchi zao. Ukiona hivyo ujue rais huyo anaheshimika, anapendwa. Na kazi kubwa tunayobakia nayo sisi kama Watanzania ni kumuunga mkono, lakini kumuombea kwa Mungu ili apate maisha marefu na sisi tupate riziki kupitia kwenye nyota yake. Kukihe tutige mama huyu ana mtwe mdeke, si ndio? Unajua kuna yumwinga numpele nguku ha unageli mwewe linachukuaga vifaranga vyote, yani mundu ana mtwe mkafu. Kabisa numpele senga ha si papa wane ipapa ili sibaisini. Kwa hiyo mambo haya yanakwenda kulingana na nyota ya mtu. Kwa hiyo Mama Samia Suluhu Hassan ana mtwe mdeke, ndio maana kila kitu kinakuwa chepesi, hata vilivyokuwa vigumu vinakuwa vyepesi. Na ndio maana unaona fedha zinakuja nchini, hata miradi mikubwa tunaitekeleza tungekwisha kwama. Kwa hali ya dunia ilivyo, hakukusingekuwa kuna mradi wa reli, kusingekuwa kuna mradi sijui wa barabara tunayojenga, kusingekuwa kuna mradi wa ndege hizo tunazonunua, kusingekuwa kuna mradi wa kuzalisha umeme wa Mwalimu Nyerere.
Mheshimiwa Waziri Simbachawene pia akawasihi viongozi na wanufaika kuitunza miradi ya TASAF ili mpango wa serikali wa kuwaletea maendeleo uwe na tija na wafanye bidii zaidi ya kuiendeleza.
Mkazo wangu kwa uongozi wa vijiji na halmashauri, tuweke kipaumbele kwa familia zenye walemavu au zenye walemavu katika familia zile. Hawa naturally wanakuwa wako hawana fursa sana. Katika mipango tulionayo mbalimbali kama taifa ya kusaidia wenzetu wenye ulemavu ni pamoja na huu wa TASAF. Ni lazima mpango huu wa TASAF, kwa sababu una fedha nyingi, uonekane katika kusaidia wenzetu wenye ulemavu kwa kiwango kikubwa kuliko mipango mingine yoyote ile. Kwa hiyo niwapongeze TASAF kwa kuwa na mpango makususi na utaratibu makususi wa utambuzi wa hawa wenye ulemavu katika kaya maskini. Nasema wale wenye ulemavu katika kaya maskini. Kunaweza kuna mlemavu katika kaya yenye hali nzuri, hatumzungumzii huyo. Tunamzungumzia mtu mwenye ulemavu katika kaya yenye maisha duni. Ipewe kipaumbele. Ipewe kipaumbele ili tupeleke ukombozi pale. Wakikombolewa wale wanafamilia ambapo mlemavu anatokea kwenye kaya ile, na yeye atanufaika. TASAF lazima ionekane kwamba ni champion wa kusaidia watu wenye ulemavu. Na hili tulifanya kwa nguvu kubwa. Fedha ya TASAF ni nyingi kuliko programu nyingine yoyote katika nchi ya kusaidia kaya maskini. Na walemavu wengi wanatoka kwenye kaya maskini. Tunazungumzia wale wanaotoka kwenye kaya maskini. Wale walemavu wanaotoka kwenye kaya zenye hali nzuri, hawa wa natural wamepata msaada tayari kutoka kwa ndugu zao au wazazi wao. Kwa hiyo hili nimedhani tulichukue na tulifanyie kazi na tuhakikishe kwamba tunalisimamia ili kumsaidia Mheshimiwa Rais ambaye ndiye anayetafuta fedha hizi. Kwa kweli angetamani kuona matokeo yake, angetamani kuona hali za maisha za watu wake zinakuwa bora kuliko ilivyokuwa jana.
Aidha, Mheshimiwa Waziri Simbachawene akawataka walengwa wanufaika kuelewa mfumo wa kujiunga na kisha kutoka kwenye mpango na kwamba Unatafsiri maendeleo chanya ya mpango. Hivyo akawasihi wanufaika ambao tayari wameimarika kuweza kukubali.
Mpango huu unatekelezwa kwa fedha, na fedha inawezekana hazijawahi kumtosha mtu yoyote, hazijawahi kutosha. Kwa kuwa hazijawahi kutosha, ni fedha ndio inayopangwa kwanza, halafu wanaanza kutafuta walengwa. Kwa hiyo sio rahisi tukawapata walengwa wote wenye sifa wakaweza kunufaika na TASAF. Hili sio rahisi. Kwa hiyo niwaombe sana wale ambao walikosa kupata kwa wakati uliopita wajiandae na TASAF inayokuja ya awamu ya ngapi? Ya nne au ya awamu ya tatu, ya pili? Ya nne. Ya nne. Awamu inayokuja ya nne, mjipange, na huku kama tunaofanya katika vikao vya ushirikishaji, muhakikishe kwamba mnashirikisha na kuwapata wale masikini wa kweli. Lakini pia wapo humu ambao tayari wamegraduate, yani hali yao sasa imekuwa nzuri kuliko ilivyokuwa. Wajiandae na wao kupungua, maana hamtabaki nyie tu. Hii nchi ya kwetu wote, na wengine ambao walikosa na wenyewe wanufaike kidogo, na nyie kidogo mpumzike. Mjiandae na hilo. Mjiandae na hilo, msije mkasema hii ya TASAF ya kwetu. Ah, sio yenu peke yenu. Ha, na hii yenu mbariki la kenyewe. Kwa hiyo mjiandae, wengine mtatoka, na wengine wenye hali ngumu zaidi wataingia, na wengine wachache wale wenye hali ambayo hawajakaa vizuri watabakia. Hii ndio vizuri. Sasa ukonga hivi ukonga. Lakini na baya gogonge. Si ndio jamani? Kuna kuachishwa, ukishakuwa mtoto amekuwa anafanya nini? Anaachishwa ziwa. Sasa hapa kuna wengine mmeshanyonya sana, mmeshakuwa wakubwa, mnaachishwa ziwa ili mama abebe ujauzito mwingine, ajifungue watoto wengine.
Alitumia fursa hiyo pia kueleza msimamo wa serikali wa kuhakikisha inapunguza umasikini kupitia TASAF pamoja na miradi mingine.
Fedha zinazokuja katika maeneo yetu ni nyingi. Bila kuwepo na ushirikiano wa wananchi na serikali hatuwezi tukaona tija. Lakini miradi hii inayojengwa kwa fedha nyingi ni vyema tukaitunza ili iweze kudumu na kutupa huduma. Mheshimiwa Rais wetu amefanya kwa sehemu yake, sisi wasaidizi wake na wananchi tufanye kwa sehemu yetu. Tutaona maendeleo, tutashuhudia ustawi, tutakuwa bora kuliko ilivyokuwa nyuma kidogo.
Mheshimiwa Waziri Simbachawene alikamilisha mkutano wake huo kwa kupokea shuhuda za wanufaika mbalimbali wa mpango wa TASAF waliokuwa sehemu ya mkutano, huku akipokea ushauri pamoja na changamoto wanazokabiliana nazo hususan kwenye utekelezaji wa mpango. Mtazamaji, huyo ni Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Mheshimiwa Waziri Simbachawene. Ndivyo ambavyo amehitimisha mkutano wake na walengwa wanufaika wa mpango wa TASAF katika kijiji cha Migoli, kata ya Migoli, halmashauri ya wilaya ya Iringa, mkoani Iringa. Kwa muktadha huo, kipindi chetu kwa leo kinakuwa hatuna la ziada. Hivyo ni kushukuru kwa kuambatana nami tangu mwanzo. Usikose makala ijayo ya kipindi cha TASAF kwa kufahamu mengi mazuri yanayotekelezwa ndani ya mpango huu wa TASAF. Kwa muda wote ulikuwa nami msimulizi wako Samira Kiango. Asante, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vingine ambavyo vinaendelea kutoka hapa Channel 10. Kwa heri.
Kipindi cha pili cha awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii.
Raha, heshima na sifa upewa mtu akisikia. Serikali imefanya kwa kumkomboa mnyonge, kumjali, kumthamini mwananchi wake. Asante kwa kuendeleza juhudi na kusaidia kaya maskini kupitia TASAF. Leo TASAF imefanikisha kuongeza kipato cha kaya maskini, imekuza uchumi wa kaya za wanyonge kwa wao kufanya kazi na kupata kipato, hatimaye kuanzisha miradi mbalimbali. Wameweza kuboresha makazi